Maisha.
Yeah.
Tafakuri kuu ambayo umeipata kwa mjumuisho wake kwa siku 462 ni ipi?
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo na anatenda makubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa kweli mimi amenifanyia kitu kikubwa cha ajabu sana.
Mm.
Maana kama hapo unanisikia nasema mipira ya dialysis ile nilichomoa mwenyewe.
Mm.
Yaani watu wameniandaa nipeleke kwenye dialysis nikachomoa mipira.
Mm.
Na mpaka leo sijafanyiwa tena dialysis.
Mm.
Kwa unaweza kuona roho wa Mungu alikuwa ndani yangu akaniambia chomoa.
Mm.
Nikaichomoa, madaktari wakashangaa.
Mm.
Alafu ikawa hivyo.
Mm.
Hata hiyo siku ambayo nimeenda kucheki mawe, kwa sababu mawe yanatoa Mloganzila.
Mm. Mm.
Kwa siku nimeweka kwenye ambulance napelekwa Mloganzila, wakacheki mawe, wanacheki mawe hakuna.
Ndio. Mm.
Manake nilipoenda India walinifanyia kitu kinaitwa stent.
Mm.
Manake ni bypass, yani mkojo ulikuwa unapita kwenye figo.
Ndio.
Kwa hiyo wakatengeneza bypass, yale mawe niliyakojoa mimi sikujua.
Mm.
Sababu mawe ya kwenye figo yanakuwa kama madonge ya chumvi.
Madogo madogo eh.
Kwa hiyo yanakuwa yanayeyuka.
Mm.
Kwa hiyo nasemekana niliyakojoa.
Mm.
Kwa hiyo siku ambayo naenda kutoa mawe kwenye Mloganzila, wakapige mionzi ile watu wa bonde mawe,
Mm.
Hakuna mawe.
wanacheki mawe hakuna. Kwa hiyo yote unaweza kuona Mungu alikuwa upande wangu.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wengi wanasema Mungu anakusudi na mimi, na mimi naona nirudishe kwa Watanzania kwa kuwashika mkono, kwa sababu wenyewe wamenikumbatia muda wote, na mimi ni njia anayoazimia niwarudishie wao, kwa sababu Mungu amepitisha message kubwa sana kwangu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hizo siku ulizosema nimekaa kitandani, nimemtafakari sana Mungu, naona nirudi kwake niweze kuwasaidia watu wengine pia, Watanzania wengine.
Ndio. Mm. Katika siku 462 kuna siku ambayo lazima ulikuwa chini sana kihisia, chini kabisa kule shimoni, na kuna siku ambayo ulikuwa na faraja ya hali ya juu sana.
Juu.
Naomba hizo zote mbili.
Siku ilikuwa chini
Mm.
ni ile wakati ambao sasa naona pumzi imekata, siwezi kupumua.
Mm. Mm.
Na kama unavyonisikia sauti yangu, madaktari ilibidi wanitoboe koo ili waweze kufuta uchafu kutoka kupitia kwenye koo, kwa sababu mapafu yalikuwa yamejaa uchafu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya Mungu, kwamba niliwekewa mpira kwanza, ulikuwa unavuta mpira kupitia mdomoni, na wakati huo natumia mpira kula kwenye pua na mpira mingine ya dialysis kwenye mwili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwili mzima ulikuwa unawayawaya.
Mm.
Kwa hiyo madaktari wakasema, bana, huyu jamaa chochote kile tunachotaka tukitoe ndani humu hatukipati, kwa hiyo lazima tumtoboe koo.
Mm. Mm.
Ndugu zangu wakagoma, wakasema bana, huyu jamaa mtaji wake ni sauti kwenye siasa, kwenye mziki, lakini madaktari wakasema tutampoteza huyu.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli ndugu wakaona hali inazidi kuzidi kuwa mbaya, yani hata ile mashine sasa ikawa inapoteza nguvu ya kunisaidia.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilibidi nitoboe koo ili waweze kuvuta uchafu.
Mm.
Na kweli baada ya kutoboa koo, ndio maana napongeza madaktari wa Muhimbili, baada ya siku chache nikawa naanza kupumua poa.
Mm. Siku ya faraja zaidi?
Siku ya faraja zaidi nilipoamka mzee, namkuta mke wangu amekaa pale na ndugu hospitali hadi ya Muhimbili mpaka walinzi walikuwa wamewazoea ndugu zangu, kwa sababu umoja yani wa ndugu ulikuwa.
Mm. Mm. Mm.
Saa 6 hivi usiku. Kwa hiyo wakatuambia kwa sasa hivi ndugu, nyinyi mnaweza mkaenda nyumbani, unaona, mtakuja.